Sasa kama hao kama hivyo pengine vile ametoroka wewe hujui wapi na huku nyumbani hayuko kwa bwanake hayuko.
Mimi nilimpatia hela.
Je, kama hivi ankwenda nyongwa ndo simu ikaekwa hivyo.
Mimi nilimpatia Mimi mwanao nilimpatia hela aje nyumbani, huyu akiwa shahidi, huyu alikuwa siku mwanao nikimpatia hela.
Sasa nyumbani wapi, kwangu mimi ama kwa nani?
Ah, sasa sijui kama ataenda kwa bwanake, kama atakuja kwako, mimi hainihusu.
Bwanake kwa bwanake hayuko. Baba Kenema tumegombana na mimi najua yuko na yeye na baba Kenema na akasema hayuko naye.
Sasa mimi nitajuaje mahali alipo? Trust me, hii mambo yataenda hivi utani utani, mimi nitashtaki. Kwa sababu gani? Mimi nimetumia hela nyingi, nimetumia wakati mwingi sana. Mimi nimelipa watu ambao sasa hivi only to be told sio wazazi wa Lauzi. So si ni utapeli huu bro, wanaelewa? Na mimi sikuwa nataka kuzifanya ziwe ishu kubwa. Lauzi alichokifanya bi mkubwa, mimi nimetosheka nacho na nikasema sitaki ishu zake. Kama ana ndoa yake ambayo imevunjika, mimi sihusiki, yeye amevunja ndoa yake mwenyewe. Kwa hiyo mlaumu mwanao, usinilaumu mimi. Mwanao kama alijua kwa kwenye ndoa, mbona akubali kuingia kwenye mahusiano na mimi bro?
Ukaniambia nivumilie, sijui katika ndoa mwanamke anafaa vumilie vumilie. Mimi navumilia, lakini yeye hayuko kwa ndoa yake. Mbona yeye alishindwa kuvumilia? Muulize sasa hii amekaa miaka mingapi bila mume.
We, Lauzi unawaambia hivyo mamako?
Itabidi nimwambie hivyo, manake sasa yeye ananiambia mimi nivumilie katika ndoa, yeye mwenyewe yake imemshinda. Mimi tokea ni mdogo nimekaa bila baba, yamaanisha ndoa yake ilimshinda pia yeye, lakini mimi ndo kuvumilia, manake mimi nina mwili wa chuma.
Hello guys, it's your boy Official Flex and you're back again with a new video. Guys, it's been a while bila kupost about this story. So kumekuwa na hii outbreak ya red eye disease na kidogo ilitushika as a team. So it delayed a bit our research investigation, I mean. So we are joined today by Lauzi na mamake and kama unaona mara ya kwanza make sure you subscribe na uangalie vile episode zingine ndio usichanganyikiwe ni wapi huko umepata wapi kipindi umepata wapi episode. So Lauzi, karibu sana mama, karibu. Uko salama?
Kwa salama.
Unaongea ukikata nini kama uko na kiu ya kuongea na mwanao sana.
Tuko salama.
Yeah.
Tunashukuru Mungu.
Ona imekushika wewe pia kidogo. Umepambana nayo.
Nimepambana nayo.
Yeah. So Lauzi, karibu sana. We missed you na kila mtu ametamani sana ufike hapa. Karibu sana.
Sasa kabla hujaendelea, uliponipigia simu leo uliniambia Sawa, sijakataa, lakini tumeongea na wewe kwa simu ukaniambia nini?
Yeah, huyu ni mama yako hata. Hata watu haja, hata mimi mwenyewe sijakuona for long. Unataka kuanza na siasa tayari. Okay, nikwambia Shikanda atakuwa hapa.
Ehe.
Na sijasema hatakuwa. Lazima atafika kwa sababu tumeongea naye anakuja amekuja.
Sasa si ulikuwa uniambie Lauzi waja kumwona mamako ndo nijitayarishe.
Oh, lazima tena tukutayarishe ndio kutana na mama.
Eh,
Mamako mzazi.
kabisa. Nilikuwa na sababu kwa nini nilikuwa sitaki kukutana na mtu mwingine, nikutane na Shikanda tumalizane na hii ishu za Shikanda.
Kwa Shikanda ndo ni nani? Kwa Shikanda ndo ni nani kuliko mimi mamako?
Ndo mkweo, mkweo mpya, eh, niliyemchagua mimi mwenyewe na moyo wangu.
Ha? Mkwe wangu? Mkwe wangu naijua mimi ni baba Kenema. Shikanda yule yule nayemjua mimi ama ni yupi?
Kanda huyo huyo mama huyo ndo mkweo niliyemchagua mimi na nikampenda. Huyo ndo tulifanya naye harusi.
Hmm? No.
Ndo nilisikia kwamba mlifanya harusi.
Haya.
Yaani enea kabisa harusi, alifanya harusi, siku anajua kwamba ndo Shikanda. Yeye ndo alokuvunjia ndoa yako ya baba Kenema.
Hakuna ndoa iliyovunjika mama. Shikanda nilimpenda mwenyewe.
Na baba Kenema.
Huyo uliyenichagulia mimi sina haja naye.
Wewe ulisema mama alikulazimishia hiyo ndoa yako na baba Neema.
Eh, alinilazimisha. Sikuwa tayari kuolewa na baba Neema.
Kiza kwanza,
Yeye ndo alilazimisha niende kwa baba Neema. Lakini baba Neema hakuwa moyoni mwangu.
Ina maana mimi mamako nilikulazimisha ndoa.
Eh, ulinilazimisha mama, sasa nisemeje mimi?
Lazima nikakushika lazima mpaka nikubebane nawe mpaka nikushikishanishe mume.
Flexes, kama mtu amechukua mahari, ametumia hiyo mahari, utakataa kwenda kweli? Utakataa? Na amekwambia hii mahari nimetumia, nimekusomeshia wewe, ni ya mtu fulani, kwa hivyo lazima uliwe na mtu fulani. Mimi ikabidi niende.
mbona hukusema hiyo wakati kabisa, mama, mimi simpendi huyu mtu. Kama ni mahari mmechukua, wacha tu.
Mimi namjua mamangu tayari. Nikikataa angeanza kuleta ishu zingine, sijui nimekulaani, sijui nimekufanya nini. Sasa mimi sikutaka mambo mengi, ikabidi niende.
Hakuna ishu yoyote ya kwamba ati nikulani sijui nini nini. Ungekuwa hata kama kipendi mwanangu unaniambia.
Lakini sasa uliondoka ukijua wazi umeolewa tayari.
Sasa
Tena kumbe unaenda kufunga tena ndoa nyingine.
nikatae kwenda kwa baba huyo, baba Neema uliyenichagulia, ili hali wewe ulikuwa ushatumia pesa yake yote.
We. Hapa tumeitana ili tupate solution ya vitu yenye imefanyika. Unaona? We last time tukiongea na wewe ulikuwa na sababu zako zenye zilikufanya ukaacha ile ndoa.
Na nikakwambia sababu iliyonifanya nikatoka kwa hiyo ndoa ya Baba Neema. Baba Neema mimi sikumpenda kusema ukweli. Baba Neema nililazimishwa na huyu mamangu, na alinilazimisha kwa sababu alichukua mahari yake tayari akaitumia.
Na ndo utarudi kule kule kwa babake Neema, maanake yule ndo ni mkwe wangu ambaye namjua. Utarudi kule kule kwa babake Neema, simjui Shikanda.
Unajua Baba Neema analaumu mama kuwa amehusika kuchukua mahari tena wakati ulikuwa ashakuozesha tayari.
Mimi sitaki kujua yeye na Baba Neema watalipana vipi, mimi sitaki kuyajua hayo. Mimi na Baba Neema mama sirudi kwa Baba Neema mimi.
Usijaribu kuniaibisha mwanangu kiwango hicho kilichofika hapo. Wewe ni mwanangu, nilikuzaa mwenyewe na nikakulea.
Flexis, mimi ni mtu mzima na mimi siwezi chaguliwa bwana. Kwa hivyo mimi niliamua Baba Neema mwanzo, Baba Neema hatuelewani kwa nyumba kabisa. Ni vurugu vurugu mimi na yeye.
Mbona miaka yote hamuelewani? Mbona usije kuniambia mama ni hivi na hivi ni hivi, BC mama ni hivi na hivi?
Nimevumilia lakini nimechoka, mimi ni binadamu, nimechoka pia mimi.
Kwa nini unifiche kama mamako?
Acha nikuulize Lauzi, huu muda wote wenye umekuwa kwa hiyo ndoa, kwa nini hukuwahi ambia mama hii ndoa mimi siko sawa nayo, simpendi huyu mume na nateseka kwa hii ndoa?
Mimi nilimfuata mamangu si mara moja wala mara mbili. Ni kumwelezea jinsi ninavyopitia katika ndoa. Kama ni mapigo mimi nimepigwa. Nimemfuata mamangu nimemwelezea. Lakini mamangu ananiambia nivumilie, nivumilie. Nimechoka kuvumilia.
Mama, ni kweli Lauzi amai kuja akakwambia kuna maisha?
Lauzi tangu aolewe na babake Neema hajakuja kuniambia malalamishi yoyote.
Mama usiseme uongo. Mama usiseme uongo.
Wewe usiniambie mama usiseme uongo.
Sikukufuata mimi nikakwambia.
Mimi naweza kukwambia uongo na wakati kama mwanangu ni wewe peke yake. Niongea uongo hapa, niyo na kuchimbia kaburi na wewe ndo peke yake mwanangu.
Nimekwambia mara ngapi kuhusu Baba Neema mimi? Nikakwambia amekuja nyumbani mlevi mara ngapi? Anakuja nyumbani usiku mara ngapi mama? Ukaniambia nivumilie, sijui katika ndoa mwanamke anafaa vumilie, vumilie. Mimi navumilia lakini yeye hayuko kwa ndoa yake. Mbona yeye alishindwa kuvumilia? Muulize sasa amekaa miaka mingapi bila mume.
We, Lauzi unaambia hivyo mamako?
Itabidi nimwambie hivyo manake sasa yeye ananiambia mimi nivumilie katika ndoa, yeye mwenyewe yake imemshinda. Mimi tokea ni mdogo nimekaa bila baba, yamaanisha ndoa yake ilimshinda pia yeye. Lakini mimi ndo kuvumilia, manake mimi nina mwili wa chuma.
Mama, una uhakika Lauzi hajai kuambia kabisa kuna hili tatizo kwa ndoa?
Lauzi hajawahi kuniambia kama ana shida yoyote na babake Neema.
Sasa mimi mama, miwe nakusingizia.
Lauzi hujawahi kuniambia kama una matatizo na babake Neema.
Wasikia mamangu asema uongo?
Na kama mimi mamako naweza kuongea uongo, mimi mamako naweza kuongea uongo juu yako wewe.
Ile siku nilipokuja usiku na Neema nikiwa nikilia mama, nikakwambia kuhusu babake Neema, ukanambiaje?
Nilikujibu nini?
Ukanambiaje?
Si nilikwambia kwenye ndoa ndivyo kulivyo.
Sasa mimi ndo nivumilie machungu kwa kuwa mimi nina mwili wa chuma mama.
Si
Na wewe ndoa uliacha muda gani?
mwili wa chuma.
Wewe ulitoka kwa ndoa muda gani?
Wewe babake Neema yule ndo alokusomesha. Akakusomesha mpaka ukapata elimu. Na tukawa tumeadhiriana kwamba babake Neema ndo mumeo atakayekuoa.
Hayo ni maelewano yako kati ya wewe na Baba Neema. Sikuwa hapo wakati ukimwambia Baba Neema nisomeshe mimi.
Na mbona ulikubali mpaka akakutolea school fees mpaka ukasoma mpaka ukamaliza mpaka ikafika kiwango cha saa hii vile ulivyo mpaka saa hii ndo kwa kutoka mkwe mpya Shikanga.
Sikuwa hapo. Uliniambia wewe. Uliniambia wewe. Hapana mama. Flexis, mimi naona kwenye twaenda tutaelewana na mamangu.
Lakini tuko hapa kupata suluhu, unaona? Kwa sababu ile tukiongea na wewe ulikuwa na issue zako na
Sasa ukitaka tupate suluhu, itabidi mamangu aseme ukweli. Ongea ukweli wote. Mwanzo uongee ukweli kuhusu babangu. Uniambie leo leo hapa hapa kuhusu babangu, manake tokea niko na miaka 2 mimi sijamuona babangu. Muulizeni huyu hapa leo babangu yuko wapi? Alafu yeye tena niambie mimi nikae katika ndoa ili hali yeye hana mume tokea mimi ni mdogo.
Mtoto anauliza maswali magumu, maswali yenye unafaa kumjibu.
Mimi kama mamako mwanzo huwezi kuniuliza ati babangu yuko wapi. Na miaka yote tuishi pale nyumbani hujaona babako akitia guu lake pale, wala hata hujaona mwanamume yote akiingia pale.
Lakini mara ngapi nimekuuliza kuhusu babangu hutaki kuongea mama wewe?
Sasa nitaongea vipi na babako alikukataa tangu ukiwa mdogo?
Siwaona bado yaendelea na uongo.
Sasa alikukataa babako akasema wewe si mtoto wake.
Sasa mimi hakuna venye nitafunguka kama yeye mwenyewe hatafunguka kuniambia mimi kuhusu babangu.
Ukweli zaidi wa upi kama babako mwenyewe alikukataa? Babako alikukataa. Na mimi nikachukua jukumu la kwamba nakulea mwenyewe mwanangu.
Mimi naona hapa hatutaelewana mpaka mamangu aseme ukweli.
Mama, uliwahi mwambia Lauzi ni kwa nini babake akamkataa?
Lauzi nilimwambia babake chenye chanzo alichomkatalia.
Yeye kila siku yananiambia tu mimi babangu hataki kuniona, babangu alinikataa tokea ni mdogo, sijui babangu hili. Kila nikimpatia story yote kuhusu babangu, nikimwambia babangu nataka kumuona, basi niambie hata kama ni jina lake. Mama yoyo wa mkali huyu.
Nitakuwa mkali manake hakujui matumizi yako tangu ni mdogo mamangu.
Ah, hicho si chanzo mama.
Hicho ni chanzo kikubwa sana. Yule tena babako ni nyoka. Manake kama angekuwa na haja na wewe, tulipoachana hakutaka kujua kama wewe uko hai
Nitajuaje wewe hukumpa ruhusa
na sio hivyo.
achukue majukumu yangu?
Kama alikukataa tayari, wewe jukumu gani angekuwa alichukua kwako?
Lakini mamangu hayuko tayari kuongea ukweli, hayuko tayari, na mimi sitamwambia chochote kuhusu mimi.
Sasa alikukataa.
Kama hatasema ukweli kuhusu babangu, haya tuende zetu.
Ni ukweli mgani ndio uko nao wenye mama wewe unaona kama mama ni muongo?
Mimi najua babangu na najua sahihi penye babangu yuko.
Wewe ulimjuaje babako na mamako mwenyewe hajakuonyesha babako?
Muulizeni yeye babangu nani, manake mimi namjua sahihi.
Babake yuko hai?
Mi najua babake huu tuliachana mtoto akiwa mdogo miaka 2. Na sidhani kama alijuaje babake huyu mtoto, hata ananishangaza. Mpaka muulizeni kama pengine kuna mtu.
Babangu alinitafuta mwenyewe shuleni, alikuja shuleni nikiwa darasa la 6. Babangu alinitafuta mwenyewe shuleni akanipata.
Tangu class 6 mpaka sasa na hujaambia mamako baba alikutafuta.
Sikutaka kumwambia manake kila nikimletea stori za babangu ya wamkali wa wajuu, sasa mbona nimwambie?
Na tena bado sitaki kusikia stori za babako, manake hajakulea.
Lakini ni babangu, si babangu. Ni babangu.
Ni baba tu, lakini hajakulea.
Mimi sitaki kujua, bora najua ni babangu.
Ndo nakuambia mimi kama mamako, mimi ndo babako tena ndo mamako.
Babangu alinitafuta mwenyewe, akajua ninaposoma ni wapi. Na mimi sasa najua babangu yuko wapi. Babangu yuko Likoni na babangu anaitwa Biria Menza.
Hilo ndio jina la babake.
Hilo ndo jina la babake. Lakini babake mimi tuliachana na sababu zake.
Sasa ni kama mamangu hajafunguka kunielezea ukweli chanzo cha yeye kukosana na babangu. Amekuwa akinizungusha huku na huku, lakini nilipokutana na babangu alinielezea kila kitu. Hata huu muda wote mmenitafuta niko wapi, sijui niko wapi. Mimi nilikuwa Likoni kwa babangu.